Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napenda tu kukukumbusheni kwamba leo ndiyo ile siku yetu. Insha Allah tunaingia katika kumi la mwisho la Ramadhani, la mwezi wa Ramadhani, lile kumi ambalo ndiyo kumi bora kuliko makumi yaliyopita, kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa maana hiyo, itikafu pia tutaianza leo. Itikafu tutaianza leo, kwa maana leo hii tutahamia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu utakuwa ni usiku wa 21 ambapo ndio kumi la mwisho linaanzia hapo. Na yote hiyo ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu tujitahidini tuhamie msikitini ili kumi la mwisho. Ndivyo ilivyokuwa sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi anaeleza Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, alikuwa likiingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani anafanya i'tikafu, anahamia msikitini kwa ajili ya ibada. Al-i'tikaf maana yake ni luzumul masjid, ni kulazimiana na msikiti, litaati llah, kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana pia tunakumbushana mara kwa mara kwamba malengo ya sisi kuhamia msikitini katika ile kumi la mwisho si kwa ajili ya kuja kulala, ni kwa ajili ya ibada, ili tuje tujishughulishe na ibada mbalimbali, kwa sababu ikiwa Muislamu atabaki nyumbani kwake atashughulishwa na mambo mengine, si sawa na akawepo msikitini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akihamia msikitini ili kumi la mwisho zima la Ramadhani. Wa ahya lailahu, katika hadithi nyingine naelezwa kwamba usiku mzima anautumia kufanya ibada, biqiraati alquran, biqiyam wa bisadaqa wa bidhikr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku mzima akiswali, kwa kuswali, kwa kusoma Qur'an, kumtaja Allah kwa wingi, lakini pia vile vile anakuwa na juhudi zaidi kuliko vile lilipokuwa kuliko alivyokuwa katika kumi la mwanzo na la pili. Kumi la mwisho anakuwa na bidii zaidi katika ibada. Kwa hivyo pia anawaamsha hata familia yake ili kumi la mwisho nao pia waswali. Lakini pia hadithi hii ikaeleza kwamba Mtume sallam wake zake pia wakaja kufanya i'tikafu, walikuwa wakihamia msikitini nao wakawa wanafanya i'tikafu baada ya yeye kufariki, na pia hata kabla hajafariki wake zake pia nao walikuwa wakienda kufanya i'tikafu msikitini. Kwa hivyo sunna hii sio kwa wanaume peke yake, bali pia wanawake wa Kiislamu linapoingia kumi la mwisho ni sunna kwao kukaa msikitini, kushinda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Ule msikiti ambao uko karibu nawe, ambao ni wa ahli sunna wal jamaa, basi unakwenda pale unahamia mpaka kwa wanawake, japokuwa wanawake wa Kiislamu wana sheria wanazotakiwa kuzizingatia ambazo amezieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia zimeelezwa katika Qur'an na Sunna, ikiwemo ibada kama hizi za sunna. Basi mwanamke anatakiwa atake idhini, akiruhusiwa ndiyo anaenda kwa mume au kwa walii wake, ndipo anaenda katika ibada kama hiyo ambayo ni ibada ya sunna. Lakini pia kusiwe na fitna ya aina yoyote. Kwa mfano, msikiti unatakiwa uwe una sehemu, una eneo la wanawake kujitenga kwa ajili ya kupumzika usiku. Isije kuwa labda msikiti hauna hata nafasi ya wanawake. Msikiti wa Mtume Muhammad sallam.
Kulikuwa na sehemu ambayo wanawake wanajitenga kwamba hiyo ni ya wanawake. Lakini pia hata misikiti yetu hii walillahi alhamd, tena yetu imewekwa na sitra kabisa kwamba msikiti umezibwa, hii ni sehemu ya wanawake. Na jambo hili sio bid'a, sio bid'a kutenga msikiti au kuweka sitra au ukuta au pazia kwamba msikiti ukatenganishwa huku ni kwa wanawake. Jambo hili sio uzushi, kwa sababu ijapo msikiti wa Mtume salama haukuwekwa ukuta wala hukuwekwa pazia, lakini kulikuwa kunajulikana eneo la wanawake. Na pia zimekuja riwaya mbalimbali hadith zikiashiria kwamba wanawake wanapokuwa mbali na wanaume katika masala ya ibada na maswala yote na sehemu zote, inakuwa ni bora zaidi kwao. Hata pia ikasifiwa safu ya mwisho ya wanawake kwamba wanawake wanaposwali ile safu ya mwisho ndiyo bora kwao, kwa kuwa wanakuwa mbali zaidi na wanaume. Hii yote inaashiria ule msikiti pia uwe una sehemu maalum kwa ajili ya wanawake, kama hivi hii misikiti yetu ilivyo sasa. Hili halina tatizo, ni katika dini, wala halina kikwazo chochote, wala si jambo la uzushi katika dini. Kwa hivyo walillahi alhamdi, katika msikiti wetu kuna eneo la wanawake, wana sehemu yao. Wanapokuja kufanya itikafu wanakuwa wamejitenga kabisa, wako sehemu yao, tofauti na msikiti ukiwa uko waziwazi tu au wanawake wakawa karibu na wanaume kiasi ya kwamba ile mida ya usiku hata hakuna stara tena, sababu sasa watalalaje wao msikitini ikiwa msikiti wako hapo hapo, wanaume wako hapo hapo, wanawake wako hapo hapo, hakuna kizuizi chochote, hawajatengewa eneo lao. Kwa hivyo sasa misikiti yetu hii imetenga kabisa eneo la wanawake kwamba wanaweza jistiri kule, wasionekane na wanaume. Hii ni bora zaidi, hasatan katika zama zetu hizi. Jambo hili wamelizungumza sana wanazuoni, akiwepo Ibn Uthaymeen rahimahullah, kuonyesha kwamba hili jambo si jambo la uzushi katika dini, hata kama msikiti wa Mtume salama hukuwekwa ukuta kwamba kuashiria huku ni kwa wanawake. Kwa hivyo ni sunna pia kwa upande wa wanawake waje misikitini ili kumi la mwisho, ule msikiti ambao uko karibu na hapo unapoishi, ili mwanamke asije akaenda mbali kweli kweli mpaka ikawa hakuna usalama kwake. Hilo halitakiwi. Kukihofiwa fitna, basi mwanamke akihofia fitna kama msikiti kuwa mbali au kuchanganyikana wake kwa waume, basi anaweza akaswali zake tu nyumbani hiyo itikafu, ijapokuwa itikafu ni msikitini, lakini hata kesha akifanya ibada hata nyumbani kwake, hata kesha akifanya ibada hata nyumbani kwake. Lakini pia vile vile tusisahau kuzingatia kwamba maana ya itikafu ni luzumul masjid. Al-i'tikaf la yakunu illa fil masjid, i'tikafu haifanyiki sehemu nyingine isipokuwa msikitini, tena msikiti ambao unaswaliwa swala za jamaa. I'tikafu hiyo kuhama msikitini, kujitenga kwa ajili ya ibada, huwezi fanya nyumbani, kwa maana mtu asije akasema mimi niko karibu tu na msikitini, na haja gani ya kwenda kulala msikitini? Hakuna haja yoyote ya kwenda kulala msikitini, hapana. Mtume Muhammad sallam yeye alikuwa karibu na msikiti zaidi, yaani nyumba yake na msikiti ni pua na mdomo, hapa na hapa, lakini alikuwa akilala msikitini ili kumi la mwisho. Anajitenga na wake zake kumi zima la mwisho, ni ibada tu usiku mzima. Sasa ikiwa sisi pia twampenda Mtume Muhammad sallam, tumuigeni katika vitendo kama hivi, tumuigeni katika ibada kama hizi. Kwa hivyo yeye alikuwa akijitenga kabisa na wanawake, akihamia msikitini, ni ibada yeye kuanzia mchana usiku ibada. Lakini basi Muislamu angalau ule usiku tu, kama hivi jua likizama, insha Allah usiku huu tutaanza i'tikafu, tutakuwa tukilala msikitini kwa ajili ya kufanya ibada huo usiku huo, tukiamka tukisoma Qur'an, tukiswali usiku, zote hizo ni katika ibada. Lakini pia vile vile hii yote ni kuitafuta Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, ule usiku uliosifiwa kwamba ni usiku bora sana katika Ramadhani hii nzima, basi usiku ule upo ndani ya hili kumi la mwisho, na ndio usiku muhimu sana ambao Muislamu hatakiwi kupitwa na usiku huo. Na usiku huo umefichwa, haijulikani ni tarehe ngapi katika ile kumi la mwisho, Lakini upo ndani ya hili kumi. Kwa hivyo endapo utalitumia hili kumi zima kufanya ibada usiku, basi utaipata Lailatul Qadr. Lakini kama baadhi ya masiku utakosa hili kumi la mwisho, huenda ile siku umekosa kulala msikitini na kufanya ibada, kushinda msikitini kufanya ibada usiku, huenda ndio usiku wa Lailatul Qadr ikakupita. Ijapo hadithi nyingi zinasema kwamba inatarajiwa kwa asilimia nyingi huo usiku wa Lailatul Qadr kuwa katika masiku ya witr, siku za witr. Kwa mfano siku ya 21 kama hii ya kwanza kabisa, sasa inaweza kuwa ndiyo siku ya Lailatul Qadr. Wewe ukasema mimi nitaanza kesho, ukapitwa na Lailatul Qadr. Hii ya kwanza hii ni witr na inatarajiwa kwa asilimia nyingi. Lakini pia 23 pia inatarajiwa kwa asilimia nyingi sana kwamba inaweza kuwa ndiyo usiku wa Lailatul Qadr. Pia vile vile 27, 29, hizo zote ni witri zinaitwa katika ili kumi la mwisho. Lakini pia vile vile tusijue kwamba eti ni witri peke yake, inaweza kuwa hata katika hizi shafi, hizi ambazo sio witri. Huo usiku wa Lailatul Qadr unaweza kuwa katika hata 24 au 22 inaweza kuwa ni Lailatul Qadr, au hata 28.